Habari yako ndugu unayenitazama popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tena au ni siku nyingine tena Mungu ametupa kujifunza kitu kutoka kwenye madhabahu yake mahali hapa. Leo ninataka nikuletee somo fulani linalosema dalili tano zinazoonyesha wakati wako umefika. Ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza unanitazama, kwa majina naitwa Apostle Harrison Kiwone na ninanena kutoka kwenye madhabahu hii neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Yes, kwa somo linasema dalili tano zinazoonyesha wakati wako umefika. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya kwanza, ukisoma kuanzia pale 1:1 anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio na haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Lakini nataka usogee mpaka kwenye mstari wa 3, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Anasema huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzaao matunda kwa majira yake. Unataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kwenye kila jambo Mungu ameweka neema ya kiutendaji kwenye majira fulani fulani. Yaani kwamba kama ni majira yako ya kuoa, Mungu jinsi alivyotengeneza ni kwamba kwenye yale majira kuna neema fulani ambayo Mungu huwa anaiachilia ya kukusaidia wewe kuoa. Kwa kama usipooa kwenye yale majira, Yesu unaweza ukafanikiwa, lakini unaweza ukafanikiwa kwa tabu sana, kwa sababu neema ambayo ni uwezesho wa kimungu unakuwa haupo kwenye yale majira. Kwa hiyo ninataka twende sasa moja kwa moja kwenye dalili tano ambazo mara zote huwa zinaonesha kwamba wakati wako umeshafika. Yaani aidha ni wakati wako wa kuondoka au wakati wako wa kuacha kitu fulani. Hizi dalili mara zote huwa zinatokea na ni mojawapo ya ishara ambazo Mungu huwa anawaonesha watu kuwaambia kwamba sikiliza, kitu unachokifanya kimefika mwisho wake. Dalili ya kwanza kabisa ni shauku ndani yako juu ya kitu kipya ambacho unataka kufanya. Mara zote Mungu huachilia hii shauku kwenye moyo wa mtu kwamba haya ni majira yako ya kufanya kitu fulani. Yaani ukiona kwa mfano una duka la nguo, lakini ghafla unaanza kusikia shauku ya kufungua duka la spare za magari, au unasikia shauku ya kufungua hardware. Huwa unajua mara nyingi sana yawezekana ni Mungu anajaribu kukwambia kitu kwamba majira yako sasa hivi ya kufanya biashara ya nguo yameisha, ni majira yako ya kufanya biashara nyingine ya hardware. Au yawezekana ukashangaa unafanya kazi, umekuwepo kazini kwa miaka 10, kwa miaka 5, afu ghafla unaanza kupata shauku ya kufanya vitu vyako binafsi. Kwa hiyo yawezekana Mungu anajaribu kukuambia kwamba okay, muda wako wa kufanya kazi umeisha na haya ni majira yako ya kufanya kitu chako kingine. Ukisoma katika kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, akaiamsha roho ya Yoshua mwana wa Yehosadadi, kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Nataka uone kitu fulani. Anaposema akaamsha roho zao, maana nyingine akaachilia shauku, akaachilia kiu ndani ya mioyo yao ya kuijenga nyumba ya Mungu, ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa majira ya kuijenga nyumba ya Mungu yamefika. Na kwa sababu majira yalikuwa yamefika, Mungu akaachilia shauku kwenye mioyo yao. Mara nyingi Mungu huwa anaachilia hizi shauku kwenye mioyo ya watu kwa sababu anataka awapeleke mahali ambapo Mungu amepakusudia. Kwa hiyo hebu kuwa makini, jichunguze wewe mwenyewe kwamba okay, ni kitu gani ambacho bado una shauku nacho au ndani yako unaanza kukisikia. Imekuwa ni majira ya mianzo ya mwaka au majira ya katikati ya mwaka, lakini ghafla unaanza kupata shauku ya kitu fulani kipya. Yawezekana una career fulani, labda wewe ni mwanasheria, labda wewe ni mfanyabiashara, au wewe ni career ya namna yote ile, ni muhasibu, lakini ghafla unaanza kusikia shauku ya kuongeza career nyingine. Unasikia shauku ya kwenda chuo kuongeza career nyingine. Yawezekana ni mahali ambapo Mungu anataka kupeleke. Au unaanza kusikia ghafla shauku ya kuwa politician, ya kuanza kuhusika na mambo ya siasa. Wewe usiache. Kama mdamu unasikia ndani yako ile shauku, mara nyingi huwa inakuwa ni dalili mojawapo ya kwamba Mungu anatamani ufanye kitu kingine. Yaani ni dalili za kwamba wakati wako wa kufanya hicho kitu umeshafika. Dalili ya pili ni kukosa amani kwenye kitu unachokifanya sasa na changamoto zisizokoma. Nataka unielewe kabla sijaendelea sana. Simaanishi kwamba kitu chochote chenye changamoto basi muda wake kwa kukifanya umeisha au Mungu anataka usikifanye. No, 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 no. Ninasema changamoto zisizokoma, yani kukosa amani na changamoto zisizokoma kwenye hicho kitu. Yaani unashangaa Unafanya biashara, lakini kila ukifanya leo umepata hasara, kesho umefanya hivi, na kesho kimetokea hichi, kesho kimetokea hichi, na ukichunguza vizuri ndani yako unashangaa unakosa amani na ile biashara, unakosa amani na kile kitu unachokifanya. Yaani kwa pamoja na changamoto zote, lakini kikubwa unakosa amani nacho. Kwa ukiona namna hiyo kwamba unaanza kukosa amani, ina maana yawezekana ni mojawapo ya dalili kwamba kile kitu au majira ya kukifanya kile kitu yameisha, inabidi ufanye kitu kingine. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 mstari wa 7, Biblia inasema ikawa baada ya siku kupita kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kwa pamoja na kwamba Mungu alimwambia Eliya aende Kerithi, kile kijito cha maji, lakini mojawapo ya dalili zilizoonyesha kwamba sikiliza Eliya, muda wako wa kukaa hapa kijitoni umeisha, ilikuwa ni kukauka kwa kile kijito. Maana nyingine ni changamoto ambazo zilikuwa hazitatuliki au zisizokoma, ambazo zilimuonyesha kwamba okay, saizi ni muda wako wa kwenda kwa mwanamke wa Sarepta. Kwa hiyo hebu chunguza maisha yako. Kama unaona kuna dalili ya kwanza, unaona una shauku ya kitu fulani kipya, lakini kitu ambacho unakifanya sasa hivi unaona kuna changamoto kazini, kuna hiki na hiki, kila ukiomba unashangaa unakosa amani, kila ukikaa na Mungu unaona bado changamoto zinazidi. Hebu jitafakari vizuri, yawezekana muda wako wa kuwepo mahali pale umeisha na Mungu anataka kupeleke mahali pengine. Jambo la tatu lingine ni kupata, dalili ya tatu ni kupata wazo jipya au mpango mpya juu ya kitu hicho. Yaani unashangaa ghafla ulikuwa uwazi, lakini unashangaa tu umeanza kupata wazo jipya kwamba hivi kwa nini nisifanye kitu fulani? Au kwa nini? Yaani Mungu mara nyingi, nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu mara nyingi huwa anaingiza wazo kwa watu. Yaani unaweza kuwa umekaa hivi ukashangaa tu kuna wazo umelipata hivi, kwa nini usifanye biashara fulani? Na inaweza kawa watu wengine hawaifanyi au watu wengine wanaifanya. Inaweza kawa ni mpya kwenye mazingira haya au isiwe mpya, lakini ukashangaa tu wazo limeingia, kwa nini usifanye kwa namna hii? Au ni biashara yako, lakini Mungu anakuambia kwa nini usibadilishe style ukaifanya kwa namna hii? Hiyo mojawapo ni dalili ambazo Mungu huwa anaziachilia kwamba ni majira yako ya kufanya kitu kipya. Nataka nikusomee kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, naye yule mtumishi naye akamwambia, tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye heshima, yote yasemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Nisikilize vizuri, hii ni habari ya Sauli. Unajua Sauli baba yake Kishi alipoteza punda, alafu akamtuma Sauli pamoja na mtumishi mmoja waende wakawatafute wale punda. Lakini walipofika njiani punda hawakuonekana. Afu ghafla mtumishi wake yule Sauli akaja na wazo kwamba kwa nini tusiende kwa nabii fulani? Kwa nini tusiende kwa nabii tukamuulize kwa habari ya wapunda? Kwa nini anamwambia hivyo? Kwa sababu katikati ya ule mpango limeibuka wazo. Kwa mara nyingi hilo wazo, na usisahau walivyokwenda Sauli alivyoondoka na yule mtumishi, walivyofika kwa nabii Samueli, ile safari ilisababisha Sauli apakwe mafuta ya ufalme. Kwa kumbuka, mojawapo ya dalili kubwa ambazo zilimtoa Sauli kutoka kwa mtu wa kawaida kwenda kuwa mfalme ilikuwa ni punda au taarifa au wazo ambalo alilipata yule mtumishi aliyemwambia twende kwa nabii, labda atatuambia habari za punda. Na uzuri wake walivyofika kwa yule nabii, nabii hakuambia tu habari za punda, bali aliachilia mafuta ya ufalme juu ya Sauli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi sana, hebu angalia, chunguza mawazo ambayo yanakuja kwenye maisha yako. Ukiona unaona una shauku ya kufanya kitu kipya, dalili ya kwanza ambayo nimekwambia, na mara ya pili unashangaa unaona unakosa amani na kitu unachokifanya, hebu anza kuchunguza dalili ya tatu. Ni mawazo gani mapya ambayo unashangaa yanaingia kwenye maisha yako, mawazo ya kufanya kitu kingine tofauti na hicho unachokifanya sasa hivi. Na ukiona haya mawazo yanazidi kuwa na nguvu, unamuomba Mungu, unashangaa yanazidi kuwa na nguvu, hebu kaa chini, tafakari. Yawezekana ni mahali ambapo Mungu anataka kupeleke, kwa sababu ni dalili ya Mungu anapomtoa mtu kutoka kwenye majira fulani kumpeleka kwenye majira mengine. Ni tabia ya Mungu kuachilia wazo ndani ya mtu. Kwa kuwa makini kusikia sauti ya Mungu na wazo lake. Na dalili ya nne ni matukio yenye kufuatana yanayosapoti kitu kipya cha kufanya. Yaani matukio yanayofuatana, haya matukio yana yote kwa pamoja ukiyachunguza ni kama yote yanakisapoti hichi kitu kipya ambacho unataka kukifanya, au ili wazo jipya lililokuja, au hii shauku ya kitu kipya ambayo uko nayo. Yaani unashangaa ni matukio fulani ambayo yanaambatana. Ngoja nikupe mfano mzuri. Yaani kwa mfano wewe ulikuwa una wazo tu, wazo limekuja, kwa nini usifungue duka la madawa? Alafu unashangaa umepita sehemu Unashangaa kuna frame inapangishwa, afu mtu anakuambia bwana, hapa kuna mtu alikuwa anauza madawa. Au umepita sehemu ukaona mtu anakuambia bwana, ise, unajua kuna huyu jamaa huwa anatuuzia madawa ya jumla. Umeona bei zake ni nzuri sana. Yote haya matukio unashangaa yanaelekea kule kule kwenye lile wazo lako la duka la madawa. Au unawaza kwamba ufungue labda uuze spare za magari. Alafu ghafla tu umekaa unaona hivi unajua yule ndugu yako au rafiki yako fulani na yeye huwa anauza spare za magari. Au bwana unajua yule jamaa pia anafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo unashangaa kuna matukio fulani kwa bila kujua, bila kutarajia unashangaa yanaunganika. Tukio sio moja. Umepita kwenye gari, umeangalia unaona spare ni bomba au sijui madawa kwa ajili ya afya yako. Yaani unashangaa kuna vitu fulani ambavyo ni Mungu anajaribu kucommunicate, anajaribu kukuambia kwamba sikiliza, kuna kitu kipya inabidi ukifanye. Na hii ni dalili mojawapo kuwa nayo makini sana. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanaye, haya basi toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Kwa hiyo tunaona tukio la kwanza lilikuwa ni la punda kupotea. Hilo ndio tukio la kwanza kabisa. Lakini unashangaa hilo tukio la punda kupotea, walivyoondoka kwenda kuwatafuta wale punda, linaunganika na tukio lingine la pili. Unafika kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6, anasema yule mtumishi sasa akamwambia kwamba katika mji huu kuna mtu wa Mungu, ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tuliyoiendea. Kwa baada ya punda kupotea, unaona tukio la kwanza punda wamepotea. Tukio la pili, mtumishi anamwambia Sauli, kwa nini tusiende kwa nabii? Kwa nini tusiende kumuuliza kwa habari ya punda? Hilo ni tukio la pili. Na tukio la tatu, unashangaa walivyofika kwa nabii, unashangaa wanapakwa mafuta. Unafika sura ya 10, sura ya 9 mstari wa 14, Biblia inasema Samueli wa kwanza hiyo, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Kwa kumbe Mungu alikuwa ameandaa mpango. Kumbe haya matukio matatu yalikuwa yanafuatana, tukio la kwanza, la pili, la tatu, yote yalilenga kwenda kwenye majira ya Sauli kuwa mfalme. Kwa hiyo hebu chunguza sana mambo yanayotokea kwenye maisha yako. Usiwe ni mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kuugua sana, uwe ni mtu wa kutafakari kwa kina kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Inawezekana ikawa pia ni dalili mojawapo kwamba kuna kitu kipya unatakiwa ukifanye, au kuna majira mapya unatakiwa kuyafanya, au kuna mahali papya unatakiwa uende au uhamie. Kwa sababu kumbuka, mambo yote ya baraka, mambo yote ya kimungu yamefichwa kwenye majira na nyakati ambazo unafanya kitu. Jambo la mwisho ambalo ni la tano ni uthibitisho kutoka kwa watu wengine. Uthibitisho kutoka kwa watu wengine. Unajua ukisoma kitabu cha Samueli, Biblia inasema hivi, baada ya Samueli kupaka mafuta, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema, na hii itakuwa ishara kwako, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa, nao watakwambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Hapo anasema tena mstari wa 3 mpaka wa 4 sura ya 10, anasema kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana na wewe, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Wakati nabii anampaka mafuta Sauli, alimwambia dalili mojawapo, utakutana na watu ambao watakwambia vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yao. Kwa walikuwa wanathibitisha, yani lengo la nabii sio kwamba alikuwa tu anamwambia Sauli kwamba kuna watu watakuja, alitaka athibitishe kwamba huu niliokuachilia au mafuta niliyoachilia kwako ni mafuta ya kifalme, na ili neno unalolisema limetoka kwa Mungu. Kwa akawa anamwambia kwamba uthibitisho mojawapo ambao utaupata katika njia, utakutana na watu ambao watakwambia kwa habari za punda. Sio hivyo tu, utakutana na watu watakwambia kwa habari ya mikate, yani watakupa mikate mikononi mwako. Mojawapo ya vitu vikubwa sana ambavyo Mungu huvitumia kuthibitisha neno lake au ahadi yake kwa mtu, mara nyingi waga inakuwa ni watu wengine. Ndio maana usipate shida. Inawezekana labda ulienda kwa nabii fulani akakwambia unabii fulani, au mtu fulani alikwambia bwana, unajua wewe katika maisha yako utakuwa mtu hivi, utakuwa hivi. Mara nyingi sana kama ni kweli kitu cha Mungu, mara zote Mungu anatumia watu wengine kulithibitisha jambo lile lile ambalo watu wengine wamekwambia. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13:1 anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa.
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Maana nyingine anasema kwamba kuna vinywa vitaongea ili kulithibitisha neno ambalo Mungu ameliweka kwako. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye, ni majira ambayo Mungu anataka utoke mahali pamoja uende mahali pengine. Labda inawezekana wewe ni mtumishi, alafu Mungu anatamani uhame mahali ulipo, uende ukafanikiwe mahali pengine. Usisahau mpendwa, tunafanikiwa kwa sababu Mungu huwa anaachilia neema ya kufanikiwa, na Mungu anaachilia neema majira na mahali ambapo Mungu amepakusudia. Kwa hiyo kama Mungu amekwambia uende mahali fulani, wewe endelea kumwomba Mungu. Hakika Mungu atalithibitisha hilo neno kupitia watu fulani, kupitia mtu fulani. Na usiwe na haraka kufanya maamuzi. Wewe jua tu Mungu atathibitisha, na utajua hakika kwamba kumbe hichi ninachokisikia ndani yangu, kumbe hii shauku ambayo ninaisikia ndani yangu, kumbe ni shauku ya Mungu. Kumbe ili wazo ambalo limekuja ndani yangu kwa ghafla, kumbe ni wazo la Mungu. Kumbe kukosa amani na hichi kitu ninachokifanya, au kukosa amani na huu mji ambao nipo nao sasa hivi, ni wazo la Mungu. Unajua kuna watu wanatoka shangaa, umeishi Dar es Salaam miaka 15. Umeishi Dar es Salaam miaka 7. Ughafla tunashangaa umekosa amani ya kuwepo Dar es Salaam. Umekosa tu amani. Na watu wengi wanakuwa hawajui kwa nini wamekosa amani. Mara nyingi huwa inakuwa muda mwingine ni Mungu anataka uende mahali pengine. Au umekosa amani ya kazi unayoifanya. Ghafla tu unashangaa umekosa tu amani, afu changamoto ni nyingi. Jaribu kukaa chini kumwomba Mungu vizuri. Inawezekana Mungu anataka akuhamishe eneo lingine, akupeleke kwenye ofisi nyingine, mahali ambapo ni pa baraka zaidi kuliko mahali ambapo upo sasa hivi. Sasa nataka nikusaidie kitu kimoja. Je, ukisikia hali kama hii ni hatua zipi za msingi? Yesu, umeanza kuona hizi dalili. Umeona dalili ya kwanza, umeona kweli shauku imeanza kuwa kubwa ndani yako, shauku ya kufanya kitu kipya. Umeangalia dalili ya pili, unaanza kuona unakosa amani na kitu unachokifanya, biashara, mahali unapopafanya, namna ambayo unafanya. Umeanza kukosa amani, unaona changamoto zinazidi. Umekaa kidogo, unaona dalili ya tatu, unaanza kuona watu wanakuja kukuambia kwamba okay, kwa nini usifanye hichi? Wanalithibitisha lile neno. Unaona kuna matukio ambayo pia unaona yanaambatana kuthibitisha kile kitu ambacho uko nacho ndani yako. Ukianza kuona mambo yote hayo yanatokea, chukua hatua zifuatazo. Hizi ni hatua ambazo nataka nikushirikishe, ambazo Kwa hiyo nataka nikushirikishe sasa, kama umeshaanza kuziona hizi dalili kwenye maisha yako, alafu hujui ufanye nini, mtu wa Mungu, unashangaa tu kama unakosa amani kwenye kazi unayofanya, unashangaa changamoto zinazidi kuwa nyingi, unashangaa tu kuna mawazo mapya ya kitu kipya unataka ukifanya, lakini unaogopa, unawaza kwamba okay, nimeshazoea kazi, nimeifanya miaka mingi, nitatoka hapa nitafanya kitu gani? Okay, unaweza ukashangaa watu wengine wanakuja wanathibitisha kabisa kile kitu ambacho wanakiwaza. Umeona kuna wazo Mungu analiingiza. Ukiona hivyo na matukio fulani ambayo unaona yanafuatana, lakini unaogopa ndani yako, unashindwa ufanye nini, ufanye maamuzi kwa namna gani? Kwa neema ya Mungu leo nataka nikupe hatua tatu za msingi kabisa ambazo zitakusaidia kufanya kile ambacho Mungu amekikusudia na mahali pale ambapo Mungu amekusudia na kwenye majira ambayo Mungu ameyakusudia. Jambo la kwanza kabisa ni kuomba mwongozo wa Roho Mtakatifu. Omba mwongozo wa Roho Mtakatifu. Pata muda wa kuomba. Hata kama hujazoea kuomba, hata kama unajiuliza kwamba nitaombaje, wewe kaa chini tu ndani yako, funga milango yako, mwambie Mungu, ninaomba uniongoze wewe. Ninaomba uniongoze kwenye hii kazi. Ninaomba uniongoze kwenye maamuzi haya. Sijui nifanye nini, ila nisaidie kuamua. Roho Mtakatifu, nisaidie nifanye nini kwenye majira kama haya. Unajua Roho Mtakatifu au Mungu anapenda kutuongoza sisi kuliko sisi tunavyopenda kuongozwa. Hicho ndio kitu cha kushangaza. Yaani Mungu anatamani kutuongoza sisi kuliko sisi tunavyotamani kuongozwa na yeye. Kwa hiyo tunapo respond, tunapoenda mbele za Mungu, tukamwambia Mungu nisaidie, niongoze, Mungu huwa anafanya haraka sana kutujibu. Yaani lazima kwa ndoto, kwa maono Mungu atakuonesha, au kupitia mtumishi, kupitia namna yote ile Mungu atasema na wewe kwamba okay, mwanangu, asante kwa kuja kuniuliza, lakini mpango wangu kwako ni huu na huu na huu. Mpango wangu kwako ni kweli nataka uende Arusha. Mpango wangu kwako ni kweli nataka uache hiyo kazi kwa sababu kuna kazi ya baraka nimekuandalia. Ni mpango wangu kwako ni kweli nataka ufunge hiyo biashara kwa sababu kuna biashara nyingine kubwa ninataka uifungue. Kwa hiyo ukikubali tu kuomba mwongozo kwa yeye, inakuwa ni rahisi ya Mungu kukuongoza. Na natamani nikusomee kwenye ile andiko la 32:8 kitabu cha Zaburi 32, ile ule mstari wa 8. Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa Mungu anasema mimi nitakufundisha njia utakayoiendea, mimi nitakushauri. Kwa maana nyingine unavyomfuata Mungu ni kama anarespondi kwenye neno lake alilokuahidi kwamba atakufundisha na kukushauri. Jifunze kumsikiliza Mungu. Na kuna mtu mwingine huko hapa unanisikiliza, unasema lakini mimi nitawezaje kuongozwa na Mungu?
Kwa sababu mimi mwenyewe nina dhambi, ninajua figisu vyangu, mimi mwenyewe niko mbali na Mungu, mimi mwenyewe ni mlevi, mimi mwenyewe ni mzinzi, mimi mwenyewe ninafanya vitu vya ajabu. Inawezekana unajiuliza swali kama hilo ndani yako kwamba Mungu atawezaje kuniongoza mtu kama mimi? Habari njema nilizonazo kwako ni kwamba ujue Mungu anawapenda watu wenye dhambi na anatamani awasamehe. Yaani uhusiano mkubwa wa Mungu na watu wenye dhambi ni msamaha. Yaani Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu anatupenda sisi tangu tukiwa wenye dhambi. Hata mimi leo nimesimama na kuhubiria, lakini Mungu hajaanza kunipenda baada ya kuanza kuvaa suti. Mungu hajaanza kunipenda baada ya kuanza kuhubiri. No, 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 no. Alinipenda nikiwa mwenye dhambi. Ndio maana akaniokoa. Kwa na wewe pia hivyo hivyo, Mungu leo kwa kulisikia tu hili neno ni kwa sababu Mungu anakupenda. Yaani umekaa chini, umetega masikio yako na kunitazama ni kwa sababu Mungu anakupenda na alijua utalisikia hili neno kwa majira haya, kwa siku ya leo. Kwa usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usione dhambi zako ni kubwa sana, wala usione kwa usianze kujiuliza maswali kwamba okay, nikiacha hichi itakuwaje? Nikiacha hii dhambi itakuwaje? No, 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 no. Mungu anasema tunageuka. Yaani kutubu ni kugeuka. Na kugeuka sio tu kuziacha dhambi, ila ni kumgeukia Yesu. Na ukimgeukia Yesu, yeye ndio atashughulika nayo mambo mengine. Kwa wewe kubali tu siku ya leo kwamba Yesu, ninakuhitaji unisaidie. Hayo mambo mengine ninajua wewe utayashughulika nayo. Usianze kuiangalia mambo unayoyaacha, ila muangalie Yesu unayemgeukia, na Yesu hakika atakusaidia. Kwa kama ni wewe uko pale unasema kweli natamani niongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu sikiza nikwambie, biashara bila Mungu ndugu yangu haiwezekani. Kazi bila Mungu ndugu yangu, kuna kila fitna kwenye kazi za siku hizi. Biashara, kazi, chochote unachotaka kukifanya, ujasiriamali, yani chochote, kuna mambo mpaka madogo madogo ambayo mpaka yanahusisha uganga na uchawi. Kwa hiyo unaona kabisa bila Mungu mpendwa, bila Mungu ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, rafiki yangu, bila Mungu hauwezi ukapenya dunia hii. Lazima ukubali kwamba natamani Mungu anisaidie, na Mungu anakusaidia kwa kanuni kwamba cha kwanza anatamani akuongoze, lakini hawezi kukuongoza kwa roho wake kama haujampokea Yesu wake. Tunapata kibali cha kuongozwa na Mungu kwa sababu ya Yesu aliyepo ndani yetu, kwa sababu Yesu ndio ahadi yake ya kutujaza na Roho Mtakatifu. Kwa cha kwanza kabisa, hebu patana na huyu Yesu. Na Yesu sio dini fulani, Yesu sio dhehebu fulani, Yesu ni mahusiano. Yaani Mungu, mara ya kwanza kabisa kati Mungu anamuumba Adamu, Adamu alipoteza mahusiano na Mungu. Mungu alikuwa anaongea na Adamu garden, walikuwa wanakaa bustanini wanaongea. Hayo ndio mahusiano ambayo Mungu aliyakusudia toka mwanzo. Lakini baada ya dhambi kuingia, tukafarakana na Mungu, mauaji yakatokea, watu wakaanza kuuana na mambo mengi sana yakatokea kuiharibu dunia. Kwa hiyo Yesu alivyokuja, alikuja kwa lengo moja tu, kutupatanisha na Mungu, yani kurejesha yale mahusiano yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kukaa chini na kuzungumza na Mungu. Na ukifika viwango hivyo sasa, Mungu anaweza kukusemesha akakuelekeza kama mtoto wake kwamba mwanangu, nenda sehemu fulani, mwanangu, acha tunachokifanya. Lakini tunayapata hayo mahusiano kwa kwanza kumpa Yesu maisha yetu, kupatana na huyu Yesu. Yesu sio dini, Yesu sio kanisa, bali Yesu ni mwana wa Mungu ali hai, na ukipatana naye ndio anakupa ni daraja au niseme ni njia pekee inayokupatanisha wewe na Mungu na uzima wa milele. Kwa kama ni wewe pale uko pale unatamani kumpa Yesu maisha yako, unasema kweli mimi nina dhambi, lakini Yesu natamani aje anifute, anisamee, anisafishe. Hebu fuatisha maombi haya ukiwa umefumba macho yako. Sema, "Ee Yesu, ninaomba unisaidie. Ninatubu dhambi zangu na kugeukia kwako Yesu, na kukugeukia wewe Yesu. Naomba unisamehe na kunifanya kuwa mwana wako. Naamini ulikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Ninapokea uzima wa milele kutoka kwako. Kuanzia leo, karibu ndani yangu, unifanye kiumbe kipya, unijaze kwa Roho wako Mtakatifu ili aniongoze. Tangu sasa mimi ni wako, nawe Yesu ni wangu milele na milele. Nisaidie kukupenda na kukuishia kusudi lako." Basi kama umeomba maombi haya kwa mara yako ya kwanza kwa uaminifu kabisa, natamani niombe na wewe, na nitakuwa nikiomba na wewe, nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Na baada ya hapa pia usisite kunitafuta. Kama umepata kanisa zuri, unaweza ukaenda kwenye hilo kanisa ambalo liko karibu na wewe. Hakikisha tu ni kanisa la kiroho ambalo unaweza kukulea kama mwanafunzi mpya unatamani kujifunza mambo ya Yesu. Lakini pia ukipata changamoto yoyote usisite kutuandikia kwenye hizo namba ambazo zipo hapo kwenye screen mbele yako, na tutakusaidia kwa namna gani uweze kukua ndani ya mahusiano na huyu Yesu. Kwa fumba macho pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu Bwana.
Aliyekupa maisha yake kwa imani siku ya leo. Mungu ametazama tu video hii, Mungu ameamua kukupa maisha yake. Mungu, ninatangaza nguvu zako Roho Mtakatifu juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa kila roho za giza ndani yake, hizo roho za ulevi ndani yake, roho za uzinzi ndani yake, ninazing'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo kiu yoyote ya dhambi ndani yake ninaiamuru itoke, imwachie kwa jina la Yesu aliye hai, itoke ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe huru kuanzia saa hii, dhambi sio fungu lako tena. Hiyo kiu ya dhambi itoke ikuachie, uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akufungue na Roho wake Mtakatifu akujaze sahihi. Natamka nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu yako, ukawe kiumbe kipya, ukawe mtu mpya, ukawe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea nguvu za Mungu aliye hai na ukawe kitu kwenye ufalme wa Mungu, ukaujenge na kuimarisha ufalme wake Mungu. Amen. Wewe ambaye umeomba maombi haya kwa imani kabisa, ninaamini maisha yako yatakuwa sio kama yalivyokuwa mwanzo, na naamini utakuwa na shuhuda nyingi sana. Usisite kuzileta shuhuda zako hapo kwenye hiyo namba ya simu ambayo tumekuandikia, kile ambacho kimetokea kwenye maisha yako siku ya leo nilipokuwa nikiomba au nilipokuwa nikihubiri. Kwa jambo la pili lingine la kufanya sasa, tukiwa tunakimbilia mwishoni kabisa, ni kuchukua hatua. Unajua, baada ya kuomba Roho Mtakatifu akuongoze, ni lazima uchukue hatua. Biblia inasema imani pasipo matendo haizai au imekufa, kwenye Yakobo 2:20. Ingawa Eliya alisikia kutoka kwa Mungu kwamba aende Sidoni kwa yule mwanamke wa Sarepta, yani atoke pale Kerithi, lakini hatua ya kuanza kutembea kwenda kwa yule mwanamke ilikuwa ameifanya Eliya. Yaani sio Mungu aliyembeba Eliya na kumpeleka kwa yule mwanamke, ila Eliya ilibidi achukue hatua za kufanya, za kufuata ili aweze kwenda mahali ambapo Mungu amemwambia aende. Nataka nikwambie kitu kimoja. Chochote ambacho Mungu amekwambia ukifanya, labda umemwomba Mungu anakwambia okay, kazi hiyo inabidi uiache au inabidi uondoke mahali hapa uende Arusha. Sikiliza, lazima uchukue hatua ya kwenda, kwa sababu kama ukiwa na hofu ya kuogopa kufanya hicho kitu, hata kama ni Mungu aliyekisema hakiwezi kukatokea, hata kama ni Mungu aliyekikusudia hakiwezi kutokea, kwa sababu Mungu anasubiria uchukue hatua ili kikadhirike kile ambacho amekikusudia. Kuna mtumishi wa Mungu aliwahi kusema, alisema Mungu huwa hakai na wanaokaa, bali huwa anaenda na wanaoenda. Unaona kabisa kama Eliya angeendelea kubaki pale Sarepta, angekuwa hai, angebaki pale Kerithi. Je, angekuwa hai au angekufa? Kijito kimesha kauka, kunguru ameacha kumlisha. Je, angekufa au angeendelea kuwa hai? Lazima angekufa. Lakini alipochukua hatua ya kuondoka kwenda kwa mwanamke wa Sarepta, ndio hatua iliyosababisha awe hai. Mungu huwa habariki mawazo ya mtu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu huwa habariki mawazo ya mtu. Yaani huwezi ukawa umewazo lako zuri na nini Mungu akalibariki. No, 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 no. Watu huwa wanakosea sana. Mungu huwa anabariki matendo. Ndio maana sikiliza Biblia inasemaje? Nitabariki kazi za mikono yako, sio mawazo yako ya kichwani, ila zile kazi, ile matokeo ya mawazo. Maana nyingine kile kitendo unachokifanya baada ya mawazo ndicho kitu ambacho Mungu huwa anakibariki. Kwa jitahidi mara zote ufanye kitu. Muulize Hana, mwanamke Hana kwenye Biblia. Mungu ameenda kwa kuhani Eli, ameomba mtoto. Baada ya kuhani Eli kumwambia okay, utakuwa na uzao, utapata mtoto, nini kilitokea? Angepata mtoto bila kumjua mume wake? Biblia inasema wazi kabisa kwamba baada ya Hana kuombewa akamjua mmewe. Baada ya kumjua mmewe ndio akapata mtoto. Kwa kumbe kila kitu ambacho Mungu amekisema, amekifanya, kinahitaji hatua fulani ili kidhihirike, ili kifanyike kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa chukua hatua, usiogope mtu wa Mungu. Kama kuna kitu nakisikia ndani yako kwamba lazima ukifanye, unabidi uende hatua mpya, usiogope. Na ni maombi yangu siku ya leo unaponitazama, hiyo hofu ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna hofu yoyote ndani yako, unaogopa kwamba itakuwaje, watoto wangu itakuwaje, familia yangu itakuwaje, biashara itakuwaje, chochote unacho una hofu kinakuzuia kufanya maamuzi, leo kikuachie kwa jina la Yesu, na usonge mbele, ufanye maamuzi ambayo yanakwenda kubadilisha hatima yako na yanaenda kubadilisha kitu kwenye majira yako. Na jambo la mwisho kabisa, jambo la mwisho kabisa, jambo la mwisho ni kukubali kulipa gharama. Taifa letu limejaa watu ambao wanapenda matokeo makubwa bila kukubali kulipa gharama. Watu wengi wanapenda biashara kubwa, lakini hawataki kulipa gharama ya kujifunza jinsi ya kuziendesha biashara kubwa. Watu wengi wanapenda vyeo vikubwa maofisini, lakini hawataki kulipa gharama ya kupata ujuzi au utaalamu ambao utaendana na hivyo vyeo vikubwa wanavyovihitaji. Watu wengi wanatamani majina makubwa, lakini hawako tayari kulipa gharama ya kuwa wakubwa kwenye taifa.
au kuwa wakubwa mahali walipo. Nisikilize mpendwa, kama unatamani ufanye kitu chochote kile, kama kuna kitu chochote ambacho Mungu ameweza kukusemesha, lazima ulipe gharama ya kuwa na Mungu. Lazima ulipe gharama ukae na Mungu. Kama kuna maarifa inabidi uyatafute, kubali kutoa hela yako, jifunze huo ujuzi mpya, jifunze hiyo karia mpya. Kama kuna training inabidi uende, kama kuna namna inabidi ujifunze, wewe usiogope, kubali kulipa gharama. Sio gharama tu za kumtafuta Mungu, gharama za kifedha. Sio gharama tu za kifedha, gharama za muda. Kubali kulipa gharama, kubali kutoa muda wako, kukesha usiku kucha ukijifunza vitu vipya, ukijifunza kwa habari ya hiyo biashara, ukijifunza kwa habari ya huo utumishi, ili uweze kukupa matokeo. Na ukikuweza kulipa gharama, matokeo mara zote huwa yanaachiliwa na Mungu kwenye maisha ya mtu. Ninataka nikuhakikishie kitu kimoja napoenda kuhitimisha. Mungu anaweza kukusaidia, ila kubali kuchukua hatua, kubali kulipa gharama, kubali kuongozwa na Roho wake yeye Mungu, na utaona yale majira mapya ambayo Mungu amekusudia, kile kitu kipya ambacho Mungu amekusudia majira haya kitokee, kikatokea kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nataka niombe na wewe maombi mawili tu. Ombi la kwanza, nataka niombe roho ya ufahamu iwe juu yako ili uweze kujua majira yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama. Ninaomba e Bwana, ukampe roho ya maarifa na ufahamu, aweze kufahamu majira na nyakati zake, e Jehova. Ninaomba ufahamu wake ukakae kwake Bwana, ajue majira yake na kitu kimpasacho kufanya kwenye hayo majira. Mungu, ninaachilia neema yako na uweza wako juu ya mtu huyu anayenitazama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, ninatamka uponyaji sasa katika jina la Yesu. Aliye kiwete ainuke kwa jina la Yesu aliye hai. Inuka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Ewe uliye kipofu uone sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamka kila mwenye magonjwa ya kupooza, inuka, tembea kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uponyaji wako sahihi. Mwenye kisukari kishuke sasa, iwe level kwa jina la Yesu. Mwenye presha ya kupanda ishuke, mwenye presha ya kushuka ikakae sawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila magonjwa kwenye mwili yake yatoke sahihi, iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni TB, ninanyamazisha kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka pokea uponyaji sahihi. Ewe uliye mdhaifu, ninakuamuru inuka sasa, tembea kwa jina la Yesu aliye hai. Inuka hapo kitandani kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutamkia inuka sahihi kwa jina la Yesu, ukawe mzima sahihi, ukawe mzima sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka nguvu za Mungu zikashuke kwako sahihi, ukawe mzima. Na wewe mwenye vifungo mbalimbali, wewe ni vifungo vya masturbation, pornography, wewe ni vifungo vyovyote vya dhambi, vikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ikawe shuhuda kwako kwamba Mungu amekufungua siku ya leo. Mungu akakutembelee kwenye ndoto na maono, ukawe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Amen, amen, amen. Na usisite kuendelea kutuandikia shuhuda ya kile ambacho Mungu amekifanya. Kama Mungu amekufanyia, tulikuwa tunaomba kupokea uponyaji wako, au nikiwa nahubiri, basi usisite kutuandikia message ya ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako siku ya leo. Mungu akubariki sana. Usisite kuendelea kutufuatilia. Kuna mafundisho mengi, kuna vitu vingi vinakuja. Mungu akubariki na uwe na siku ya baraka. Shalom, shalom. Amen.